Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa ada ya darasa zetu hizi, mara nyingi watu wengi sana hupenda kufuatilia darasa hizi, na hata pale ambapo tutapokuwa tunachelewa kuzileta, basi baadhi hupiga simu na kuomba tulete mwendelezo wa darasa hizi. Darasa zenyewe ni darasa za tafsiri za ndoto, na mada ya leo inasema ukiota ndoto hizi tano, basi kaoge maji ya mtoni au ya mto. Hii ndo darasa leo. Ukiota ndoto hizi tano, jitahidi oga maji ya mto. Insha Allah, leo twende sambamba na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili upate kufaidika, upate kunufaika na upate kuaudhika na mada ya leo ambayo kwamba tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala, ili kila mmoja wetu aweze kuifahamu na aweze kuijua mada hii. Leo tunakwenda kuangalia ndoto tano ambazo hizi ukiziota si nzuri ndani yake na zina madhara ndani yake ambayo kwamba yanaweza akamfika mtu kama atakuwa amepuuza. Kwa ni vyema ukafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu ukaelekezwa kwamba utafanyaje sasa baada wewe kutokewa na ndoto kama hizi ambazo leo tunakwenda kuzieleza hapa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote ukiziota ndoto mbaya kwa maelezo ya Mtume, basi usizisimulie, na ikiwezekana basi ufanye dua za daful balaa wal waba, hivyo ufanye kujikinga na kujilinda na hali kama hiyo ambayo isije mtu ikamtokea. Kwa hiyo twende tukaziangalie kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Na niwaombe wale ambao hawaja subscribe channel yetu wa subscribe, ili mradi kila darasa ikitoka basi wewe mtu wa kwanza kupata darasa kama hilo. Twende katika ndoto ya kwanza, nasema anna man yara fi manamihi annahu saqata fi bi'ri amiq mudhlima, yeyote mwenye kulala kisha akaota anatumbukia katika kisima kirefu na kisima ambacho ndani yake kuna giza. Yaani umelala kisha ukaota unatumbukia katika kisima kirefu na kisima hicho ndani yake kina giza. Nini maana yake na nini tafsiri yake? Tafsiri yake hii maana yake inabashiri kwamba utapatwa na ajali mbaya ama utapatwa na kifo. Ukiota ndugu yangu umelala unatumbukia kwenye kisima kirefu na hicho kisima ndani yake kina giza, basi tafsiri yake mtu huyo atapatwa na ajali mbaya ama atapatwa na kifo. Ndio maana tukasema ukiziota hizi basi usizipuuze, haraka sana ufanye dua za daful balaa ili Mwenyezi Mungu akukinge na mabalaa. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili nasema idha raaita annaka taqumu bi'ti shakhsi ma ta'rifu min an-nuqud, yoyote ambaye amelala kisha ukaota unampa mtu kiwango fulani cha pesa, ama wewe unachukua pesa kutoka kwa huyo mtu. Yaani ukaota unampa mtu kiwango cha pesa, ama wewe ndio unachukua pesa kutoka kwa huyo mtu, basi ndoto hii tafsiri yake inatafsiri kwamba ni dalili ya ugomvi, dalili ya chuki, dalili ya uhasama baina yako wewe na huyo uliompa kiwango cha pesa, ama baina yako wewe na huyo uliochukua kwake kiwango cha pesa. Kwa maana inawezekana ukaota unampa mtu wewe kiwango cha pesa, ama wewe unachukua kwa mtu kiwango cha pesa.
Tafsiri yake basi kuna ishara ya ugomvi, chuki, mizozano itakayotokea baina yako wewe na huyo ambaye ulompa hiyo pesa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa azwajukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali zenu, ndoto zenu, wake zenu ni fitna. Kwa hiyo ukiona ndoto kama hiyo, basi tafsiri yake inakuja hivyo kwamba kuna ugomvi utakayotokea baina yako wewe na huyo. Lakini ya tatu nasema idha raaita akhdhata almala, pindi na wewe utapoota kwamba unachukua pesa kutoka mahala, sio kwa mtu, yani ukaota unachukua pesa kutoka mahala, tafsiri yake umechukua tabu, umechukua maradhi na umechukua huzuni. Hii ukiiona, ukiangalia kwa haraka haraka utafikiri kama ndoto nzuri, labda mtu kaota pesa, labda akahisi kwamba nitapata pesa ama ishara nzuri. Na ina maana kwamba sio kila ndoto ya pesa basi ni nzuri. Ziko baadhi ya ndoto za pesa ambazo ni mbaya, na ndoto hizi ambazo tunazozieleza hapa. Kwa hiyo yote yule atakayekuwa amelala kisha akawa ameota mtu huyu anachukua pesa kutoka mahala fulani, basi tafsiri yake mtu huyo amechukua tabu, amechukua maradhi na amechukua huzuni. Ndio maana ukasema hizo ukiziota basi haraka sana ufanye dua za daful balaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na huzuni na akukinge na balaa. Lakini ya nne, kwa mtu ambaye kalala kisha akaota anaogelea katika bahari au akaota yupo kwenye viwanja vya mashuleni au akaota ananyonya ziwa la mama yake, ni mtu mzima lakini akaota kama karudi mtoto ananyonya ziwa la mama yake, au kama vile yupo katika viwanja vya mashuleni au anaogelea katika bahari, basi tafsiri yake mtu huyo tayari anakuwa na kivuli cha jini. Ana kivuli cha jini. Kivuli cha jini maana yake anakuwa na nuksi, bi maana kwamba kila atakalokuwa analofanya kwa yeye itakuwa na mitihani sana, mambo yake yatakuwa shaghala baghala, kila kitu atachopanga kitakuwa hakipangiki, malengo yake yatakuwa hayatimii na mambo yake yatakuwa yana mitihani mikubwa sana katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hii nayo kama inakujia mara kwa mara na unaiota, basi tukasema haraka sana ufanye dua za dafu albala, ufanye dua za dafu albala. Kwa hiyo usije ukazidharau na wala usije ukazipuuza ndugu yangu katika imani, kwa sababu ukizipuuza basi madhara yake yanakuwa ni makubwa, madhara yake yanakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ukiziota hizi basi haraka nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Na ndoto ya tano ya mwisho, kwa mtu ambaye amelala kisha ukaota unaiangalia bahari, yani umekaa kwa mbali hivi unaiangalia bahari ile, lakini upo kwa mbali, upo karibu na ile bahari, basi tafsiri yake utapata mambo ya fitna, utapata mambo ambayo kwamba yatakuhuzunisha. Kwa hiyo ukiona hii vile vile sio nzuri, kwamba umekaa sehemu unaiangalia bahari, aidha iko kwa mbali fulani au haupo mbali sana na ile bahari, lakini unaiangalia, haupo karibu na ile bahari, basi ukiota kama hivi umekaa unaangalia bahari, ndugu yangu, utapata fitna, utapata matatizo, utapata huzuni, utapata mambo ambayo kwamba hayatakufurahisha. Hii ni ndoto yetu ya tano na ndio ya mwisho kwa siku hii ya leo. Bi maana ndugu zangu katika imani, tuzichukue hizi kama unazo na zinakujia mara kwa mara, cha msingi uzifanyie kazi, ziondoshe, na kuziondosha kuziua kwake, basi ufanye dua za dafu albalaa. Ni muhimu sana kuzifahamu na ni muhimu sana kuziondosha katika hali na mazingira kama hayo biidhnillahi taala. Leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo, tukutane katika darasa lingine lijalo. Na mada hii sasa hivi tutakuwa tunaileta kila siku ya Jumatatu. Hii mada ya tafsiri ya ndoto itakuwa inaletwa kila Jumatatu. Kwa kila Jumatatu tutakuwa tunaleta somo na mada kama hii biidhnillah. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo katika mwendelezo wa darasa hili. Kwa leo tutakwenda kuishi hapa inshallah, na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wa subscribe ili mradi waweze kupata faida kubwa katika mada ambazo kwamba tunazileta kupitia katika channel yetu hii. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.